Mtazamaji wa MwanaHALISI, kitu kikubwa zaidi ni kukusihi wewe kusubscribe hapo chini, lakini pia mshawishi na jirani yako ili aweze kusubscribe na mambo yaweze kwenda sawasawa. Utakuwa ni mtu wa kwanza kupata updates mbalimbali ambazo MwanaHALISI inazipakia hapa. Naitwa Kelvin Nyorobi. Kwa siku hii ya leo nimekutana na kijana mdogo sana ambaye amechipuka katika muziki wa Bongo Flava na hasa anachana kinoma noma. Sasa tukaona sio mbaya zaidi tukutane naye, lakini pia tuweze kupiga story. Kwa jina namfahamu kama MUU Flow, lakini yeye atakuwa na mambo mengi sana ya kuweza kuzungumza, hasa kuingia hapa MwanaHALISI, lakini pia ana kitu chake ambacho amekiachia hivi karibuni wakati anakwenda kufunga mwaka.
Sijakaa kifalafala zikija dili na kwara, mi mtu wa biashara kutoka jeto jalala. Sivutage masigara, so mtu wa masihara, staki demu wa maskara, si naga papara. Mikusizida, nimesha kukataa, staki mambo za starehe, nimezikutaa, naishi kistaarab, tena kwa adabu, usije kudisturb, baadaye ikawa tab. Pesa don't change, naishi kidope, nikiwa nazo kama maua yokote, gonga mashampen, nyuma na gang gang, staki mafolen, taishi Mikocheni.
Habari yako aisee?
Nzuri, sijui wewe.
Poa, mambo?
Salama, shikamoo.
Unaonekana ni mdogo sana. Muziki umeuanza lini na nani alikushawishi kuanza muziki, kabla hatujajua majina yako pia?
Muziki nimeuanza kipindi niko darasa la 3, na nilianza na watu walikuwa wanaelimisha meno, wakahitaji mtu anaoimba aweze kutoka. Kwa hiyo mimi nikatoka, nikaimba, wanafunzi wenzangu wakafurahi, wakaniambia kumbe wewe una kipaji, unaweza kutunga mwenyewe, jaribu. Ndo nikaanza kujaribu na wasanii wengine wakaanza kunivutia, ndo ikawa hivyo.
Mwaka gani ilikuwa?
Ilikuwa ni 2013.
13.
Ndio.
Sasa hivi uko kidato cha ngapi?
Sasa hivi ndo ni kidato cha 4 hivi nimemaliza.
Umemaliza?
Ndio.
Matokeo unasubiri. Vipi, mambo yatakuwa poa au ndio ile changanyikeni?
Mambo yatakuwa mazuri tu, mtihani nimefanya vizuri. Ndio.
Sawa. Nimekuona kwenye harakati za uimbaji hasa katika sehemu mbalimbali. Na bila shaka mtazamaji anatamani kufahamu majina yako, alafu baada ya hapo then tuendelee.
Majina yangu naitwa Musa, lakini jina la sanaa naitwa MUU Flow. Mu W MUU Flow ndo naitwa hivyo.
Okay. Ni mzaliwa wa wapi?
Ni mzaliwa wa Tanga, Tanga mjini.
Baba, mama wote wako Tanga?
Wote wako Tanga.
Okay. Dar es Salaam unatafuta nini sasa? Maana nakuona uko Dar sasa hivi. Na mara nyingi mimi nikikutana na wewe tunakutana tukiwa Dar.
Dar nafanya mambo ya muziki, nimekuja kufanya muziki na kuendelea zaidi pia kimasomo.
Okay.
Ndio.
Sawa, harakati zako za muziki, kuna wakati nilikuona unashiriki kwenye kampeni za kisiasa mwaka 2020. Ilikuwaje hiyo na ilikupa support ipi mpaka hivi sasa?
Support ilikuwa ni kubwa, nilikutana na Humphrey Polepole, akanipa show zile, nikafanya mikoa, Arusha, Tanga, Moshi. Kwa zile, yani nilijisikia faraja, nilikutana na watu tofauti, nilikutana na wasanii tofauti kwenye show, wakanishauri mambo mengi. Kwa ilininyanyua kiasi fulani, ilinisaidia.
Kivipi, ilikusaidiaje?
Ilinisaidia, niliongeza mashabiki na nilifahamiana pia na baadhi ya wasanii na kuniamini kwamba naweza nikafanya kitu kizuri. Unakuta msanii anakuona lakini ajui kitu ambacho uwezo ambao ulikuwa nao. Kwa then tulivyokutana kwenye show, kwa msanii anakuwa anakuogopa, yani anakuchukulia kwamba kumbe udogo anaweza kufanya vitu vikubwa zaidi. Kwa hiyo ilinisaidia hivyo.
Okay. Mara yako ya kwanza kupanda jukwani ilikuwaje? Hasa ilikuwa ni uwanja wa Taifa kama sikosei, uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Ilikuwaje?
Yaani kwa mara ya kwanza nilikuwa na hofu, lakini kwa sababu watu walikuwa ni wengi, kwa hiyo nilikuwa na hofu nifanye kitu gani ambacho watu wote wale wataweza wakanikubali. Ila sikuwa na hofu kwamba nitaogopa, nilikuwa na hofu tu wanikubali wote. Kwa hiyo nilivyopanda pale nikaanza na nyimbo, then nika freestyle nikachana. Watu wanapenda hip hop. Kwa hiyo then nilivyochana watu wa Temeke walifurahi sana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Jina la MUU Flow limekuja kutokana na namna unavyo flow au ni kitu gani ambacho kilisababisha ukapata hilo jina, na nani pia alikupa hiyo support ya kupata jina?
Jina la MUU Flow lilikuja, mimi nilikuwa najiita Murapa. Kwa hiyo watu wakaniambia, wewe ni una flow, unaimba style nyingi. Kwa hiyo Mabrother ambao nakaa nao wakaniambia kwamba jiite MUU Flow. Kulikuwa na brother wangu anaitwa Kenny. Akaniambia jiite MUU Flow ndio itakuwa nzuri zaidi. Kwa kila msanii ambao nalisikia ananiambia Mu hilo jina zuri. Kwa ndio lilianzia hapo.
Okay.
Ndio.
Na unahisi vipi, limekufiti kweli kweli?
Yeah, limenifit kwa sababu na flow hata sasa hivi ukiniambia ni chane naweza nika flow.
Bana, mtazamaji wa MwanaHALISI, MUU Flow anasema ana flow na yuko tayari kuchana. Bana, dakika za kwako hizi. Hem, chana tuone.
Yeah, what a thing, nashika mic kusaka shilingi na dua za mama nyingi we miss pijama jungu, safari ya uchungu anayejua ni Mungu, saba riziki mafungu nao, kipaji kanipa Mungu nao, wametoka zamu yangu wao, nachotaka kupambana nao, napotaka kubishana nao, wanakuja na madada zao, safari yangu ilianza kimasi hara, niko Tanga mjini mara, nastuka nko sala sala. Nawaza kesho leo inapita sijara, nastuka na kume kucha na ndege wametawala. Hii ni noma zaidi ya move, kutana na move flow, noma zaidi ya gono mwenye rhyme na verse time, noma zaidi ya somo kinona na chana fanya kao nafunga mdomo.
Bana, hii kali sana, hii kali sana. Hongera sana bana.
Asante sana.
Hongera sana kwa kuchana. Naona unachana kweli kweli. Nani ambaye alikuvutia hasa ukaamua kuingia kwenye Bongo Flava na hasa ukaamua kuchagua muziki wa kuchana?
Walionivutia zaidi ni wasanii ambao walianza kama mimi. Kwa walinivutia sana wakina Young Dee, kina Kila, wakina Dogo Janja. Kwa walinivutia sana nikaona kwamba mimi naweza nikafanya nikawa kama wao.
Okay.
Ndio.
Na unadhani mpaka hivi sasa toka umeanza kuchana imekufaidisha vipi muziki huu?
Muziki huu umenisaidia, nimekutana na watu wengi zaidi na nimeongeza marafiki, nimeongeza yani watu ambao yani kwa umri wangu sikuwahi kuwa yani kuwaza kuwa nitakuwa nao karibu, nimekuwa nao.
Okay. Kuna changamoto nyingi sana hasa kwenye muziki, na tunajua katika kuproduce muziki kuna fedha hasa zinahitajika. Nini kinakupa support kuhakikisha kwamba una rekodi audio, unakuja unatengeneza video, fedha unapataje mpaka kufikia hatua hii ambayo umeifikia wewe hivi leo?
Fedha na yani kiukweli msaada unakuja pale ambapo mashabiki zangu wana support, na pia kakaangu ambaye nakaa naye ndo ananipambania, ni director. Kwa ana shoot, kwa ndo ananifanyia vitu vyote hivyo. Yeah.
Anahakikisha kwamba audio una rekodi. Na audio huwa una rekodi kwa bei gani?
Audio hapo sijajua kwa sababu unaweza kukutana na maproducer wakakwambia tu Mu, tunataka uje ukurekodi kwenye studio yetu bure. Afu then baada ya nyimbo kutoka ndo anataka kitu chochote umsaidie.
Okay.
Ndio.
Na kwenye video
Kwenye video kakangu ndo yupo, ndo ananishutia video.
anashuti.
Ndio.
Wewe ni gharama gani sasa ambayo unaingia kwenye kuproduce muziki wako?
Gharama yani hamna gharama ambayo inanicost. Kikubwa tu ni mashabiki.
Mavazi, locations,
Vyote huwa anagharamikia yeye.
anagharamikia yeye.
Ndio.
Mna makubaliano ambayo pengine mliingia kwamba angalau muziki utakapoanza kulipa kuna kiasi fulani ambacho utakuwa unampatia, au mna makubaliano gani mkiwa kama ndugu?
Yeye ana love tu ya kunisupport. Anapenda anione nimefika mbali. Kwa anapenda vile vitu ambavyo navifanya, anione yani vile ambavyo navitaka viwe ndo anapenda kunifanyia ili mimi niwe nafurahi. Kwa ananifanyia kama mdogo wake, ni ndugu yangu.
Mpaka sasa una nyimbo ngapi?
Mpaka sasa hivi na nyimbo 8.
8.
Ndio.
Na nyimbo ipi ambayo kidogo wewe imekukaa sana tofauti na huu ambao umeuachia hivi karibuni? Huo tutauzungumzia, hizo nyimbo zilizopita.
Santana.
Santana.
Ni nyimbo ambayo naipenda sana.
Okay.
Ndio.
Ikoje pengine umwambie mtazamaji pia naye pia aweze kuhamasika nao pia.
Santana ni nyimbo ambayo nimezungumzia hasira. Unajua kuna watu hawaamini kwamba watoto wanaweza kufanya mziki. Kwa ni nyimbo ambayo nimezungumzia watu ambao hawapendi watu wafanye mziki na hawaamini kwamba mtoto anaweza kufanya mziki. Kwa ni nyimbo ambayo nimeitunga nikiwa nina feeling za kuwaonesha watu kwamba naweza. Yeah.
Okay. Unapitia changamoto gani kwenye muziki?
Changamoto ambayo naipitia ni mtu yani haamini uwezo wangu. Kwa hiyo unaweza ukakutana na mtu ukamwambia mimi nachana, sikuamini, akakupuuzia. Ah, wewe achana nini, wanaochana wasanii wakubwa huko. Wewe utaniambia tu mabata madogo madogo. Kwa hiyo ni changamoto ambayo nakutana nao, lakini mtu pale ambapo atakusikiliza ndo atakuona. Kwa hiyo nikiwa nakutana na mtu nisianze kumwambia, namchania hapo hapo ili aone.
Kwa hiyo unachokifanya sasa hivi ukikutana na mtu unaanza kuchana kwanza, alafu ndio unaanza kuzungumza naye.
Naanza salamu, kaka shikamoo. Mimi naanza hapo kutirika mistari, afu ndo naambia mimi ndo msanii naimba, ndo hapo ndo anakuelewa. Lakini ukiwa unamwambia hivyo kaondoka zake.
Anakuuzia.
Ndio.
Okay. Tuzungumzie Swing Swing, wimbo ambao umeuachia hivi karibuni. Ilikuwaje ukauita Swing Swing na mashairi yaliyoko mle ndani yalikuwa yanalenga nini?
Mashairi yaliyoko mle ndani, kwanza idea ilianza studio. Nikafikiria mimi kwa kipindi hichi siwezi nikafanya nyimbo ya mapenzi. Kwa hiyo nikafikiria Tanzania hakuna watu ambao washawahi kufanya nyimbo kama swing swing. Idea kama hiyo ni nyimbo ambayo ya kuswing, mtu anaweza kusikiza. Kwa hiyo nikiangalia Marekani au nje ya nchi nyingine watu wanafanya hivyo. Kwa hiyo ikaanza studio, nikaona kwa umri wangu nikifanya hichi kitu kitakuwa kizuri. Kwa hiyo ndo nikaanza kutunga ile nyimbo ya swing swing, na kweli nilivyokuja kumsikilizisha bro akaikubali, nilivyokuja kuwasikilizisha wasanii wengine wakaikubali, wakasema kwa umri wako ni kali zaidi.
Okay. Imekupa matokeo gani baada ya kuwasikilizisha watu wengine, na pia ni wasanii gani ambao tayari umewasikilizisha na wamekuambia nini hasa?
Yaani matokeo ni mazuri. Kwa mfano Dogo Janja, yani nilivyomuonesha aliogopa kwanza. Alisema kwamba mdogo wangu nafanya vitu ambavyo kuna marapa hawafanyi pia hapa Tanzania, wana shoot video nzuri, umeandika mashairi mazuri. Kwa hiyo aliogopa, akasema kipindi mimi naanza sikuwahi kufanya kitu kama hichi. Kwa hiyo umefanya kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo kikubwa Tanzania wakupokee vizuri. Ila alinisihi tu kwamba achana na mapenzi. Usiige watu ambao wanapenda, yani wanakuwa na wapenzi wakubwa wakati wao ni wadogo. Kwa hiyo achana na mapenzi, fanya mziki. Ndio.
Kwa nini alikuambia hivyo? Alikuona umeshaanza hizo dalili za kutamani tamani mamama na nini?
Yeye alisema alishapitia huko. Kwa hiyo anaona vitu ambavyo vinakuja kutokea, kwa sababu alinitabiria kwamba nitakuja kuwa star mkubwa zaidi Tanzania. Kwa nikiendelea na speed hii, akaniambia wewe lazima uwe star. Na hakuna dogo ambaye anachana, wote wanaimba. Kwa hiyo lazima utakuwa star mkubwa. Mshinda.
Sawa sawa. Hebu tupe mistari kidogo kuhusiana na ngoma yako hii wakati tunaelekea kumalizia.
Yo, this time mambo zime confirm, wale walobisha na kukunja ndita, wakija na cheka kwa mbali na pisha, na zisaka pesa zikitiki like kwao. Nani atani leg down, nisha take a crown, nabadilisha rangi black kitu kuwa brown. I use my mind, nazungusha round, tusake sake yani madola tuna mapound. Sijakaa kifalafala zikija dili na kwara, mi mtu wa biashara kutoka jeto jalala. Sivutage masigara, so mtu wa masihara, staki demo wa maskara, si naga papara. Mikusizida, nimesha kukataa, staki mambo za starehe, nimezikutaa, naishi kistaarab, tena kwa adabu, usije kudisturb, baadaye ikawa tab. Pesa don't change, naishi kidope, nikiwa nazo kama maua yokote, gonga mashampagne, nyuma na gang gang, staki mafolen, taishi Mikocheni.
Eh bwana. Kwa hiyo ndoto zako wewe ni kuishi Mikocheni.
Staki mafoleni.
Nilikuona kuna wimbo umeimba alafu umechana umekaa na watoto wakali sana. Ile idea ilikuwaje na kwa nini uliamua kutafuta wale watoto wakali lakini bado walikuwa wanaonekana wana umri mkubwa sana kuliko wewe?
Idea inakuja kwamba nitaka nifanye kitu ambacho mtu akikiona atafurahisha nacho. Kwa bro ndo alifanya vile vitu. Mimi nilijua kushtuka tu niko location kuna wasichana. Hata ukiona kwenye video ile sijamgusa msichana yoyote. Nilikuwa tu naimba mimi kivyangu wala wanacheza.
Lakini uliwapenda ukawatamani hivi?
Ah, hamna, sikuwatamani.
Sema ukweli.
Nilifurahi tu kuwaona wanacheza. Na mimi nikaa na mambo yangu.
Sawa, kwa kumalizia sasa, nini malengo yako na matarajio yako ya baadaye?
Malengo yangu mimi ni kuja kuwa msanii mkubwa duniani. Kufanya mziki, yani kwa umri wangu leo kuwa nao huu, naomba sana support nionekane zaidi ili mziki wangu niufikishe international.
Nikushukuru sana hasa kwa kuwa pamoja nasi kwa siku hii ya leo MUU Flow. Lakini hongera sana, lakini vile vile tunakutakia muziki wako uweze kusonga mbele zaidi na zaidi.
Asante sana.
Kuna chochote ambacho pengine unataka kumwambia mtazamaji?
Chochote cha kuambia tu wa subscribe YouTube channel yangu, natumia M, yani Mu W Mu Flow. Instagram natumia Mu Flow, TikTok Mu Flow. Kwa katika mitandao yote natumia hivyo Mu Flow. Kwa akisha subscribe pale wataona vitu vyangu, wataona video yangu mpya, nyimbo nyingi wataviona.
Okay.
Ndio.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa MwanaHALISI, tumepiga story na Mu Flow. Kubwa zaidi, ingia katika channel zake ya YouTube, Instagram, Twitter nadhani yupo, lakini pia TikTok namsikia amesema nako yuko kwa majina ya Mu Flow, ili uweze kumpa sapoti na mambo yaweze kwenda sawa sawa. Naitwa Kelvin Nyorobi, nikutakie wakati mwema, lakini pia usiache kusubscribe channel yetu na vile vile mwambie ndugu jamaa na marafiki wawe wa kwanza kusubscribe ili wapate nafasi ya kupata updates mbalimbali kupitia MwanaHALISI TV. Nikutakie wakati mwema, kwa heri.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.